Bao la shuti kali la mguu wa kulia lililowekwa wavuni na Fred Michael Koublan katika dakika ya 7 lilitosha kuipa Simba ushindi muhimu wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma, na hivyo kuifanya Simba ifikishe pointi 60 sawa na Azam inayoshika nafasi ya pili. Na sasa kinachosubiriwa ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Azam katika mechi tatu za mwisho kila moja. Je, watafanya nini? Kwa sababu zote endapo zitashinda mechi zao kila moja watatimiza pointi 69 kila moja, 69 kati ya Azam pamoja na Simba. Kila moja atakuwa na 69 pindi akishinda mechi tatu zilizosalia. Na hivyo juu ya mshindi atapatikana vipi? Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara ni hii tofauti ya mabao. Hivyo Simba wanalazimika kufanya ziada katika mechi tatu za mwisho, kwa maana kwamba kushinda kwa tofauti kubwa ya mabao kuliko hata walivyoshinda leo bao 1 dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini mechi ya leo hii ya mwalimu Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda haikuwa nyepesi, ingawa waliondoka na pointi zote tatu na kudhihirisha kwamba wao ni wakubwa. Ndio kwa sababu gani? Wenyeji Dodoma Jiji chini ya mwalimu Francis Baraza Mkenya walijipanga haswa, walicheza vyema, mechi ikawa ya ushindani mkali mwanzo mwisho, lakini mwisho wa siku bao hilo la Fred Michael Koublan likatosha kuipa Simba pointi zote tatu katika mechi hiyo muhimu. Leo hii mwalimu Francis Baraza yeye katika kikosi chake akiwa mwenyeji aliingia kwenye makaratasi kwa mpangilio wa baada ya golikipa Aaron Kalambo kuwa na 4-4-2, ilhali Simba chini ya mwalimu Mgunda Pep Guardiola Mnene yeye baada ya golikipa wa leo hii Hussein Abel ambaye alikuwa akicheza katika mechi chache nadra alizoanza hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kulikuwa na walinzi wanne, halafu viungo watatu washambuliaji kwenye makaratasi na washambuliaji watatu, ambayo ilikuwa vipi? Baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji katika mechi ya leo baada ya golikipa Aaron Kalambo, katika mabeki wanne kulikuwa na Fadhili Mwenyemvua kama beki mbili, beki tatu akiwa Emmanuel Peter, wakati mabeki wa kati alikuwa ni Augustine Sata pamoja na Joram Mgeveke, wakati katika viungo wanne walikuwa ni Rajab Saif Habib Mgalula, alikuwepo pia kiungo kutoka Kenya Apollo Otieno Onyango, lakini pamoja nao alikuwepo Salmin Idi Hoza pamoja na Paul Peter Kasunda. Wakati katika washambuliaji wawili alikuwepo Anwari Jabir pamoja na Sereri Zidane. Wakati kwa upande wa Simba baada ya golikipa Hussein Abel, lakini katika mabeki wanne leo hii pia alirejea Baba Esther, huyu namaanisha Shomari Kapombe kama beki mbili. Beki tatu alikuwepo nahodha Mohamed Hussein Shabalala, wakati mabeki wa kati alikuwepo Shemalon Fondo pamoja na Kennedy Juma Wilson. Katika viungo watatu kulikuwepo na Fabrice Luamba Ngoma, alikuwepo Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Wakati katika washambuliaji watatu kulia alikuwapo Edwin Charles Balua, kushoto Ladack Chasambi, wakati mshambuliaji kinara alikuwa mfungaji wa bao pekee katika mechi ya leo Fred Michael Koublan. Bao hilo lilitokana na pasi kutoka kwa Edwin Charles Balua aliyekuwa amepokea mpira mrefu kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Awali baadhi ya mashabiki waliona kana kwamba ni offside kwa sababu Fred Michael Koublan alikuwa anaonekana kana kwamba ametangulia kwa mbele wakati mpira ukipigwa, lakini hata hivyo kabla haukumfikia alikuwa tayari amesharudi ndani, na kisha Edwin Charles Balua akawa amemplay in kumfanya awe katika eneo sahihi, na kisha alipopasiwa na Edwin Charles Balua, marejeo ya picha za video yanaonyesha kana kwamba wakati mpira ukitoka alikuwa yuko karibu mstari mmoja na beki Augustine Nsata, na hivyo kuondoa kile ambacho kilikuwa kinatiwa hofu kwamba pengine alikuwa offside. Badala yake mwamuzi Rukia alikuwa sahihi katika maamuzi yake kwa mujibu wa marejeo ya video. Ukiangalia haraka haraka, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, bila kurejea rejea, unaweza ukaona kana kwamba kweli Fred Michael Koublan alikuwa offside, lakini kwa kanuni za offside ni kwamba lazima awe mbele zaidi ya yeye, awe mbele zaidi ya mtu wa pili wa timu pinzani pamoja na mpira kwa wakati mmoja, yani second last opponent na mpira kwa wakati mmoja. Lakini ukiangalia marejeo ya video, hususan pale ambapo Edwin Charles Balua alikuwa akimpasia ili afunge, Fred alikuwa katika nafasi nzuri, position ambayo hakuwa offside. Sana sana kilichoonekana kuzidi kidogo ulikuwa ni mkono wake ambao kwa kanuni za offside mkono hauhesabiwi kwamba ni kiungo cha kuzidi, kwa sababu wenyewe hautumiki katika kufunga mabao halali. Viungo vingine, kichwa, mguu, bega, paja, ndivyo ambavyo, na viungo vingine visivyokuwa mkono ndivyo ambavyo vikizidi zaidi ya mtu wa pili wa upinzani na mpira ndipo inahesabiwa kuwa ni offside. Kwa hiyo Fred Michael Koublan alifunga bao zuri kwa shuti kali la mguu wa kulia lililomshinda golikipa Kalambo. Lakini alifanya hivyo baada ya dakika za mwanzoni yeye Fred Michael Koublan kuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba waliopoteza nafasi za wazi za kuitanguliza Simba katika mechi hii. Hata hivyo haikuwa mechi rahisi kwa sababu timu zote mbili awali zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, lakini waliokuwa wakifika mara nyingi zaidi kwenye lango la wenzao katika kipindi cha kwanza walikuwa ni Simba, ingawa mpaka mapumziko matokeo yalikuwa ni 1-0. 1-0, wenyeji 0, Simba 1. Kipindi cha pili bado kasi ya mchezo iliendelea kuwa kubwa, ikikumbuka kwamba Dodoma Jiji wako katika nafasi ya 11 wakiwa na alama 30. Hawako salama sana kwa sababu miongoni mwa timu zilizopo katika eneo la ukanda wa kucheza playoff, pointi walizo nazo haziko mbali sana dhidi ya Dodoma Jiji, ingawa inaonekana iko ya 11 kwa sababu timu iliyopo mkiani Mtibwa Sugar ina pointi 20. Ya juu yake ambayo ni ya pili kutoka mkiani ina pointi 25, na maanisha Geita Gold ina pointi 25. Lakini juu ya Geita Gold ambayo yenyewe na Mtibwa wapo katika alama nyekundu za kuteremka moja kwa moja, zinazofuatia mbili zina alama 26 26. Sasa kutoka alama 26 mpaka Dodoma Jiji ni pointi 4, ikimaanisha ni mchezo mmoja na sare moja inatosha kwa timu yenye pointi 26 katika eneo la playoff kuifikia Dodoma Jiji yenye alama 30. Kwa sababu hiyo Mwalimu Francis Baraza na vijana wake walipambana haswa, wakipigania mipira 50-50 kadri ilivyowezekana, huku pia wakijaribu kupiga mipira ya moja kwa moja, tunasema direct passes. Lakini Simba kikubwa zaidi kwa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda kwa timu yake ni juu ya kujituma. Kila mchezaji alikuwa anacheza kwa kujitoa haswa, na hasa akitegemea vijana wake Ladack Chasambi na Edwin Charles Balua waliokuwa wameongeza kasi tangu walipoanza kuwaingiza katika kikosi cha kwanza tangu atwae timu hii ya Simba akiwa kama interim coach, coach wa muda. Chasambi, Balua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipa Simba kasi zaidi inapovuka katikati ya mstari wa uwanja. Kipindi cha pili mapambano yaliendelea kuwa ya pande zote mbili, Simba wakitumai zaidi kuifungua Dodoma Jiji kupitia kwenye maeneo ya pembeni nilikoeleza, lakini baadaye walilazimika kufanya mabadiliko kadhaa ambayo yalikuwa ni kujibizana kwa makocha juu ya mbinu na wachezaji gani wa kuwaweka katika kipindi cha pili kuhakikisha kila moja inapata ushindi. Dodoma Jiji wakipambana kusawazisha ndipo watafute ushindi, ilhali Simba wakitaka kudumisha ushindi wao na ikibidi kuongeza mabao. Baadhi ya mabadiliko yalikuwa ni kwa Simba kuwaingiza Pa Omar Jobe, ilhali baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji waliokuja kuingia kipindi cha pili walikuwa ni pamoja na Kimweri. Ni wengine walioingia kwa upande wa Dodoma Jiji ni pamoja na Gustav kiungo ambaye Dodoma Jiji walimtoa kutoka Coastal Union. Mabadiliko hayo yaliongeza kasi zaidi kwa pande zote mbili, lakini mpaka mwisho wa mchezo Simba iliendelea kubaki na ushindi wa bao 1 ilhali Dodoma Jiji 0. Kosa kosa zilikuwa pande zote, inayokumbukwa zaidi ni pamoja na free kick iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza kuelekea mwishoni mwa mechi ambayo iligonga nguzo na kurejea uwanjani ikiwa ni chupu chupu kuonekana kana kwamba labda ingekuwa bao, na faulo hiyo ilitokana na Edwin Charles Balua kuangushwa wakati akiwa karibu kwenda kuidhuru Dodoma Jiji. Faulo iliyochezwa kiufundi na Apollo Otieno Onyango ndio iliyonusuru Dodoma Jiji dhidi ya shambulizi lilokuwa likiongozwa na Edwin Charles Balua. Hii inamaanisha nini? Maana yake ni kwamba Simba sasa, kama nilivyotoka kueleza awali, imetimiza pointi 60 ikiifikia Azam. Lakini ushindi huu wa Simba, mbali na kuifanya itimize pointi 60 sawa na Azam inayoshika nafasi ya pili, umemuongezea rekodi nzuri Pep Guardiola mnene, kocha Mgunda, kwa sababu leo hii ilikuwa ni mechi yake ya 28. Katika mechi 28 alizoongoza Simba, kwa maana ya baada ya kuwa kocha wa muda hivi karibuni akitoa nafasi ya kocha Abdelhak Benchikha, lakini ikumbukwe msimu uliopita Pep Guardiola mnene aliwahi kuiongoza Simba mechi zote kwa ujumla za Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Leo ni ushindi wake wa 21 win, lakini draw, ukichanganya na ile draw mechi ya sare aliyotoa 1-1 dhidi ya Kagera Sugar kule mkoani Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba, ilikuwa ni draw 6, lakini loss kwa maana ya kupoteza mchezo kati ya mechi hizi 28 alizoongoza Mgunda akiwa kama kocha wa muda ndani ya Simba, kocha mkuu wa muda, ni ile aliyofungwa na Azam msimu uliopita bao 1-0, likiwa ni bao la Prince Dube. Kwa hiyo kwa ujumla utaona hapa ni mechi 28. Kwa hiyo katika mechi 28 matarajio kama ingekuwa ni pointi 33, akitaka kupimwa kwa ufanisi hapa ilipaswa apate pointi 84. Lakini kushinda kwake mechi 21, maana yake ukizidisha mara tatu zinakuwa ni pointi 63, sare 6, maana yake ukizidisha mara moja amepata pointi 6, ilhali kwenye kufungwa ni 0. Kwa hiyo ukijumlisha katika mechi zote 28 hizi, 21 jumlisha 6 jumlisha 1 ni pointi 69. Je, kiwango cha ufanisi cha Mgunda ni kipi? Kama tukimpima kwa points ni kwamba utachukua 69 ambazo ndio pointi alizozicollect, alizozipata katika mechi 28. Chini tunaweka pointi 84 alizopaswa kuzipata kama asilimia 100 ya performance, tunazidisha kwa 100. Ukizidisha kwa usahihi, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utagundua ni around asilimia 82, around asilimia 82, kikiwa ndo kiwango cha ufanisi cha kocha Juma Ramadhani Mgunda aka Pep Guardiola Mnene. Lakini Dodoma Jiji kwa kufungwa leo hii wameendelea kubaki katika nafasi ya 11 ikiwa na pointi 30. Hata hivyo, Dodoma Jiji leo hii walikuwa wamecheza mechi 27, ilhali wapinzani wao wengi katika eneo lile la kupambana kutokuwa katika kundi la kucheza playoff wala kuteremka daraja wamecheza mechi 28 28. Leo hii ndipo walicheza kiporo chao ambacho kilikuwa kigumu dhidi ya Simba. Nini kitakachotokea pia kwa Dodoma Jiji ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako sio mwingine ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.